Kidhati kabisa ni washukuru watu wa TARURA, mmeweza kusema uhalisia na tumepiga mahesabu tumejikuta inagharimu kama milioni 350 hivi na 60 kwa kilomita moja. Zipo barabara ambazo zinatengewa hiyo milioni 500, lakini ujenzi wake hata hii iliyokuwepo hapa haufikii hatua hii. Kwa hiyo nyinyi kwa kuweza kufikia hatua hii, kwa kweli tuwapongeze sana, mmefanya kazi nzuri. Lakini hoja zote za waheshimiwa wabunge tunaomba sana watu wa TARURA mzizingatie. Tunafahamu ipo miradi ambayo tunapata kutoka kwa wafadhili, basi wao wakija na condition zao tuangalie standard zile za kwetu ambazo tumezizungumzia. Tunataka tupate barabara ambazo zina standard ambayo sisi wenyewe kama nchi tumeona hii ndio standard ya barabara za TARURA. Tukumbuke barabara hizi tunavyozijenga leo tunatamani zidumu kwa miaka zaidi ya 10 na kuendelea. Isiwe ni barabara ambayo leo tunajenga, kesho tunafanya routine maintenance, sijui spot improvement. Kimsingi zaidi muwaelekeze mameneja wenu wa wilaya wawe wanatoa ushirikiano sana kwa waheshimiwa wabunge. Wapo wabunge wana fedha za mfuko wa jimbo japo ni kidogo, lakini naamini mkiwapa ushirikiano, mkiwaelekeza, wanaweza wakafanya mambo mazuri na makubwa.
Ni kwamba barabara zote ambazo zinatengenezwa kuweka taa ni standard. Kwa hiyo kwenye BOQ ambazo zitakuwa zinadisainiwa na TARURA, yani kuanzia sasa kwenda kesho, zitakuwa na kuzingatia na mambo ambayo mmeyataja hapa. Kwa hiyo regional manager chukua hizo, na mimi nimezichukua, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa Bunge, ili sasa standard design ya TARURA iweze kuzingatia hivi ambavyo mmetuelekeza hapa. Iwe ni fedha ya wahisani wa maendeleo, iwe ni fedha ya serikali, lazima tuwe tuna standard ya design. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumelichukua.